Aya, DJ sasa naomba mlete Majagi na Msiri na wana waje hapa. Wakati huo tuna nani yetu nzuri sana inawekwa hapa. Ehe, ili tuweze kujua game inakuwaje. Ah, okay. Ah, kumbe panafunguka tu moja kwa moja. Sawa. Okay. Say. Sema mapambo Dar es Salaam. Yaani haya madude yamekaa kaa hivi ndo mapambo yenyewe. Yaani kama yamekaa ovyo ovyo lakini ndo anayepamba anang'ang'aniza ndo ameshapamba. Sasa kwa nini ili asiliweke yakae moja mbili? Yaani Dar es Salaam. Yaani kayaweka ni ovyo ovyo katika hali ya kawaida lakini anang'ang'aniza ndo amepamba. Hebu lakini tuone. Lakini inapendeza. Ila si yamekusanywa. Kama yani matrays, matray. Sema bora sisi tulikuwa tunaweka toilet papers zinapanga. Unaona ya kipindi hicho. Kile imekaa vizuri hapo. Sasa that's very nice. Haya, naomba Msiri. Alafu Msiri mwenyewe kumbe ndo. Naomba makofi mengine mengi sana. Wa Msiri kwanza. Bwana mambo vipi? Hapa nilikuwa namuuliza sasa hichi kilivyokubana unapumua kweli? Maana unajua vijana hawa Dar es Salaam jamani, yani nguo imembana lakini anakaa kumbe anapumua kwa tabu. Ah, Msiri, uko poa bwana. Mambo vipi?
Kitambo sana mzee.
Kitambo sana eh.
Yeah.
Hebu ambie wasijue kama tulikutana juzi juzi hapa.
Bwana, mambo vipi? Kama kawa eh? Kipindi niko chuo nakumbuka kama mwaka wa pili hivi niliweza kutengeneza kipindi changu cha radio na TV. Kwa mara ya kwanza ikawa pale Sibuka na MC Pilipili alikuja kukizindua. Nilikuwa na support sana comedian. Ile unavyoona stand up comedy wote wale na nini walianzaga kupita kwenye kipindi changu, na kakaangu hapa alikuja kunisupport. Kwa hiyo miaka mingi sana leo nakutana naye.
Kweli kweli.
Nashukuru sana kufahamu.
Tumetoka mbali sana. Bwana waambie sasa hivi uko wapi?
Sasa hivi niko TBC pale. TBC Radio na TV pia. Na nina kipindi changu inaitwa Msiri na Wana, lakini nawakaribisha TBC2 pia, ni producer na mwandaaji wa vipindi vya burudani, 2 DJs Night, na nadhani hata ndugu zangu hawa kuna jambo nililiona nikawapa nafasi kule Bongo FM. TBC FM sasa hivi inaitwa Bongo FM. Kwa hiyo Majagi anaelewa, kuna washikaji zangu wengine hawa hapa wapo, tunasapotiana na huwa na kawaida ya kusapoti vijana wenzangu. Yaani kama una mchongo, kama una kitu, mimi naamini kabisa Mwenyezi Mungu kila mtu amempa kazi ya kuja kufanya duniani. Ndio maana leo tuna MC Pilipili hapa, kazi yake kubwa nadhani mnaifahamu. Tuna director Majagi, kazi yake kubwa tuna, yani kila mtu ana jambo lake rasmi. Kwa hiyo maana kujipata ni kujua wewe ni nini ambacho umeletwa hapa duniani. Kwa hiyo na mimi nikiona kwamba una kitu, ni kameramani, unafanya decoration na nini, unakuja pale kwenye chama la wana, tunakupa platform, unakutana na watu wengine ambao wenye uzoefu zaidi, unaenda duniani naye pia. Asante.
Bwana umetisha, makofi mengine mengi sana kwa Msiri na wana wale waliko vizuri na anakazia sasa kwenye brand ile. Umeona yani amevaa miwani meusi lakini yani anaona kwa tabu lakini anatuona. Umeona eh? Yuko sasa Majagi bwana, amini Msiri na wana, kabla Majagi kuja bwana, tuna game hapa ambao unatakiwa mara mbili unaizungusha, alafu itapoishia hapo ndo utatuambia sasa. Ikiishia kwenye dhambi utatuelezea dhambi gani ambayo wakumbuka bwana ulifanya ikawa sio nzuri. Mbona mnacheka au umeshaijua dhambi? Maana kuna watu tukifikiria dhambi kwenye zile amri 10 imebaki ile usiue tu. Na kuna dhambi moja unairudia rudia. Haleluya. Ile dhambi mbaya ile. Hebu zungusha tuone. Wale kwenda huku kwenda huku. Itakapofikia tu hapo hapo unatuambia. Kisha kwenye siri anatuambia ngoja tuone. Kwenye zawadi. Sasa tuambie hapo nusu ije kwenye siri. Zawadi, tuambie zawadi gani ambayo ulishawahi kuitoa ambayo bado unaendelea kuikumbuka? Au uliowahi kupewa ambayo huwezi kusahau?
Kiukweli zawadi kubwa ambayo nilipewa, mimi nimepewa zawadi ya upendo. Mpaka mnamuona Msiri hapa, mimi nimesomeshwa na babangu wa kambo. Yani stepfather. Yule mzee anaitwa Mzee Mkula, yupo Kigoma. Na watu wengi wanajuaga mimi mtu wa Kigoma kwa sababu elimu yangu kubwa nipata kule. Hajawahi kunitenga.
Hajawahi kunibagua na watoto wake, na kubwa zaidi amenisomesha private school. Hata kipindi nakutana na chuo alinisomesha yeye. Mi form 4 nilifeli, pata zero kabisa. Lakini mimi niliumia, nilimwona yeye alivyoumia. Akanirudisha tena shule kwa ajili ya kulisiti, nikafaulu. Akaniambia unataka nini? Nikamwambia mimi nataka kwenda kusomea mambo ya uandishi wa habari. Akasema sawa, akanipa hela yeye. Nikaenda kufanyaje? Kujilipia pale Royal College Ubungo pale. So kwa nini nasema ni zawadi kubwa alinipa upendo? Niliuona ule upendo. Hajawahi kuniambia hata siku moja kwamba Msiri nakupenda sana mwanangu, lakini alitoa hela mfukoni akanilipia ada. Niliona akifunga maduka yake akinipeleka shule. Lakini nina ndugu. Ndugu alikuwa ananiambia tunakupenda sana, lakini hao hao ndio walikuwa ukiona kabisa unaboa ananisukuma ili nianguke. Au sio bana? Lakini baadaye sasa hivi anakuambia sisi ndio tulikuwa tunakupush ili usonge mbele. Kwa hiyo niliuona ule upendo, ndio maana hata sasa hivi na mimi nimeamua kutoa upendo. Kwa mfano ukija Bongo FM pale kupata airtime kwa mfanyabiashara, kwa mfano au Sauti ya Mtaa, niliwapa platform bure, hata shilingi 100 sikuchukua. Lakini umeona hii event watu wanatoa hela, lakini mimi sikutaka hela kwa sababu kama kuna mtu alitoa upendo ili mimi nifike hapa, basi na mimi naona upendo mkubwa ni kugusa ndoto ya kijana mwenzangu. Kwa hiyo nikaanzisha ile Msiri na Wana, kwa kama una jambo lolote unalifanya kwa ajili ya maisha yako, basi njoo mimi nitakupa platform. Asante sana.
Wanaomba tuongeze makofi mengine mengi sana. Ah! Safi. Kwa hiyo kumbe form 4 ulipata zero kabisa. Yaani unajua mtu mwenye kichwa kikubwa afu asipofaulu. Sasa kichwani kuna nini? Yaani unajua yani mtu ana kichwa kikubwa unamwambia hapo naangania nataka kuigilizie. Ina maana wewe kuna maji tu na nini au? Lakini ameenda vizuri sana. Bwana mimi nipata 4 ya 28. Yaani 4 ya 28 ukichuchumaa tu ni zero. Sasa ndio hiyo hiyo, yani tuko humo humo. Na imezunguka, yani ile zero imezunguka, imekuja kwangu mwaka huu kwa njia ya kitambi. Haleluya. Ndio zero hiyo hiyo. Sasa zungusha tena tumalizie mwisho kabla tujamleta Majagi. Top of the top hatari. Kitu kinaenda hapo. Siri. Tuambie una siri gani hujawahi kuitoa wala kumwambia mtu yoyote. Tuelezee hapo.
Kwenye upande wa siri, kiukweli baada ya kuja kujitambua niliamini kwamba heshima mtu anayokupa akiwa kujui ni tofauti na heshima anayokupa mtu akiwa anakujua. Leo nikijua MC Pilipili unalala chini, brand yako kubwa, kuna namna tu nitakuchukulia poa. Sasa ili tuweze kupenetrate vizuri, tuendelee kuheshimiana, nimuone labda Majagi, tunakutana tu Sinza kule nini story, lakini sitakiwi kumjua sana. Yani usiruhusu mtu akujue sana. Kwa hiyo bahati nzuri mimi nina siri ambayo watu hawajui maisha yangu ninapoishi. Kwa hiyo kuna ile heshima ambayo napewa, ni mtangazaji ni nini. Kwa hiyo kuna muda nakosa hata 100 kabisa, lakini watu hawajui kama sina hela, kwa sababu nishawahi kujaribu kufanya hivyo, nikaona kabisa kumbe binadamu hatakiwi kukujua sana. Au sio bana?
Kwa hiyo siri ni kwamba
Siri kwamba
watu hawawezi kujua.
Yeah, umaridadi uficha maskini. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Mena Ali, anakuambia sometime kashati kamtumba, perfume kwa mbali na nini, unaweza kangoa hata demu mkali tu akajua kwamba si unajua zile, au ukaitwa sehemu fulani vile. Yani kijana unabidi uwe maridadi au vipi, uwe na kasuti kako viwili vitatu vya ushindi kuitwa ukweni, au sio bana? Alafu nzuri zaidi sisi tunafanya kazi sehemu ambazo viongozi tofauti tofauti wapo. Kwa hiyo leo unaweza kuambia bwana twende Ikulu au twende wapi. Sasa ukiwa kendekeza ujana, kuna opportunities zingine unaweza kufanyaje ukazishinda. Kwa hiyo siri moja ni kuhakikisha tu kwamba wewe maisha yako mengine watu hawajui. Yani usiruhusu watu wajue upande wako wa pili, kwa sababu utakuwa umeruhusu watu kukuattack. Au sio bana? Yeah.
Jamani, sasa nauli unayo kweli yani? Mwanaume tumpigie makofi kwanza maana umaridadi. Yaani watu kama hao ndio wanahangaikaga hapa, anazunguka zunguka mpaka watu wote muondoke, kumbe nauli hana. Sasa bro, hiyo wewe unasema usifanye siri. Moyo Majagi nani wewe unaondoka. Bwana, naomba tumpige makofi mengi sana Msiri na Wana. Thank you so much brother bwana, I really appreciate bwana. Nashukuru sana. Asante sana bwana. Peace. Haya, Majagi sasa, master kabisa, top of the top Majagi. Naomba tuongeze makofi mengi sana kwake Majagi bwana.
Bwana, video kibao tumeziona. Umeona ambazo tunazikubali sana bwana Majagi. Naomba tupige makofi mengine mengi sana kwa Majagi tafadhali. Ya, poa poa. Bwana Majagi, mambo vipi? Uko poa kabisa?
Niko poa.
Hebu tuambie kwanza katika video zote ulizozifanya, video gani ambayo huwezi kuisahau?
Habari za saizi kwanza. Kama kofia ina wabugu zinaweza nikatoa. Nitoe niache? Ah, okay. Video ambayo?
Video ambayo huwezi kuisahau yani katika zote ambazo umezifanya.
Okay. Video hiyo nimeifanya kama wiki 2 nyuma. Of course kulikuwa na nyimbo imetoka ya msanii anaitwa Harmonize. Na nyimbo imefanya vizuri. Kwa hiyo akaniomba bwana tufanye video. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza tunataka kufanya video, ile nyimbo ikashushwa YouTube. Umeelewa? Kwa hiyo akasema hebu swala la video kwanza tuliache. Na hiyo budget nirudishie. Kwa hiyo budget yeah. Kwa hiyo budget tayari nilikuwa nishaitumia, nyingine imeshaitumia kwenye kutafuta vitu vingine kwenye video. Kwa hiyo kipindi naangalia jinsi ya kutafuta jinsi ya kuirudisha, akaniambia bwana tushuti. Umeona? Kwa hiyo tukajipanga tena kushuti. Hiyo nyimbo aliyoishusha nimeipandisha tena. Kesho asubuhi tunataka kushuti ile nyimbo, nyimbo tena ikashushwa na Wakenya. Umeona? Kwa hiyo tukasema imeshushwa tena, nikamwambia unataka hela tena. Umeona? Akaniambia sasa ngoja tuangalie alternative nyingine. Kwa hiyo tukaamua kuishoot video. Lakini tukaishoot video kwa mazingira magumu, tukaimaliza vizuri. Tulivyomaliza kwenye kutoa sasa video, Wakenya wakawa wametoa malalamiko mengi, kwa hiyo ile nyimbo isimamishwe. Kwa hiyo video ipo mpaka leo na haijatoka, na tumepitia changamoto nyingi sana. Kwa hiyo ni story mbili nyuma ndo challenge ambayo nimepatana nayo sana. Yeah.
Ndio hii ya Yanga eh? Au video ipi jamani? Maana video ni video ya wimbo gani?
Kuna nyimbo moja ya nyuma yake sitaki kuitaja, lakini ndio hiyo.
Nyimbo hiyo hiyo sasa. Mama hapa ni mtumishi, nyimbo unaijua au unajua nyimbo za kitabuni? Safi, yeye anajua cha kutumaini sina. Bwana Majagi, top of the top. Hebu naomba tusaidie hapa. Zungusha, alafu na yenyewe utatuelezea mimi. Itakapofikia ikiwa kwenye siri au kwenye zawadi au kwenye uongo, popote pale utatuambia. Ehe, nakwenda pale. Jamani, ipo kwenye zawadi. Zawadi gani ambayo umeshawahi kuipokea huwezi kuisahau?
Zawadi. Maybe tu kitu, zawadi zingine zote sikuwahi kustuka, lakini maybe zawadi niliyoipata siwezi kuisahau ya kupata mtoto wangu wa kwanza anaitwa Melvin. Hiyo ndo zawadi ambayo siwezi kuisahau muda wowote. Kwa hiyo zingine hazinistui. Zaidi ya nilipata mtoto wa kwanza wa kiume alikuwa anaitwa Melvin. Kwa hiyo ndo zawadi ambayo sisahau.
Makofi jamani kwa baba. Nani jina? Mtoto Melvin. Mtoto mbona jina la kigeni? Hilo jina ilikuwaje Melvin? Safi sana eh. Maana mambo yenu hayo ya zawadi mnapeleka tu nanilie sandals, ile nini inaitwa couch, pamoja na boxer. Melvin hawezi kuisahau. Naomba tumpige makofi tena mengi sana. Jaribu tena nyingine tupate ya pili. Tupate ya pili. Furaha. Kitu gani ambacho kilikupa furaha kati ya vyote toka unazaliwa mpaka leo hii?
Kitu ambacho kinanipa furaha ni baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa nikiviwaza miaka mingi nyuma nikiwa mwenyewe, hasa kwenye sanaa yangu ya udirector, leo vimetimia. Nilishai kuwaza mimi kuja kuwa director mkubwa kwenye movie, kwenye music video, na imetimia. Nilishai kuwaza baada ya ndugu zangu, hiyo ndo furaha ambayo ninayo mpaka leo, kwamba baadhi ya ndugu zangu wanaonifuata, kama kuna upande kwenye masomo au kwingine hawafanyi vizuri, maybe mimi niwe lead wa kuwafanya wao wasogee, hasa kwenye industry kama ninayofanya mimi. Kwa hiyo moja ya furaha kubwa, nafurahi kuona wadogo zangu wote wawili wamenifuata career yangu na ni madirector wakubwa kama mimi, Na watu wote wanawajua, lakini ni wadogo zangu, ni wa train mpaka kufanya vile. So ilianza kama wazo mpaka leo ikatimia. Hiyo ndio furaha yangu wakati wote. Mdogo wangu ananifuata anaitwa Forex, ni director. Of course project yake ya mwisho ni Koma Sava ya Diamond. Kwa hiyo of course ni kitu ninachofurahi sana. Na mdogo wangu anayefuata ni producer. Yeye anaitwa Jogabit, kafanya nyimbo nyingi sana. So ni furaha ninapowaona na niliwaza miaka mingi nyuma na imetokea. Yeah.
That's very nice. Naomba tuongeze makofi mengine mengi sana. Yeah. Unaona wadogo zako wako wapi? Maana unaweza ukawa wewe mdogo wako ni bodaboda. Na yenyewe ni jambo la kushukuru Mungu. Haleluya. Lakini bwana Majagi bwana, wewe ni mtu mkubwa sana bwana. Kwa wewe pamoja na brother bwana, mimi na Msiri nawashukuru sana kwa ajili ya respect. Unajua ambao wameorganize tukio hili ni vijana wetu wa kawaida, lakini nyinyi mmeamua kuwa support, mmekuja bila kuwatoza chochote, kuona kwamba bwana we need to come alafu tuwa support, na nyinyi ni vijana na tunasimama wote kwa pamoja. Jamani, naomba tuwapige makofi tena mengine mengi sana. Asante sana brother, nashukuru sana. Thank you. Asante sana. Tuongeze makofi mengine mengi sana kwake. Safi. Sasa tukiwa tunajiweka vizuri kuenjoy kwa sababu tunaanza kuelekea mwishoni mwishoni. Sasa hivi nataka niweze kuwaleta wabaya wa stage, Salute International.